Mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga. Mchezo unaofuata itakuwa ni Biashara United watacheza nao katika uwanja wa Mkapa hapa hapa, na tunasubiria kuweza kuona kama Biashara ataimaliza mapema asubuhi au biashara itakuwa ni ngumu na Biashara United tena watakwamisha yale malengo ambayo Yanga wameweza kuweza kujiwekea kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu wa 2021. Na Mwambusi au benchi la ufundi limeahidi kuweza kurekebisha yale makosa ambayo yameweza kuweza kujitokeza katika mchezo uliopita dhidi yao na KMC, na wameahidi kwamba kutakuwa kuna mabadiliko pia ikiwemo mbinu ambazo watazitumia ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi katika mchezo huo. Huo mchezo utakuwa ni ama zao ama zetu, naweza kusema hivyo, yani kwa maana kama kauli ambayo Yanga wanaitumia sasa hivi kwamba siku hiyo vyovyote itakavyokuwa, mwisho wa juma hili lazima matokeo ya ushindi yaweze kuweza kupatikana kwa sababu ya kile ambacho wanakihitaji na kwa namna ambavyo mwenendo ulivyo kwa hivi sasa. Karibu sana, uko wapi? Nikukaribisha kupitia hapa Voice Kitaa TV, ni nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi, na kwa yule ambaye yuko nje pia Tanzania lakini Mtanzania, unaweza kumwambia kwamba asipate shida pale ambapo anahitaji kuweza kupata taarifa za kimichezo akiwa yupo huko ughaibuni, mwambie ajiunge tu kwa kusubscribe, kama ni rafiki yako, kama ni ndugu yako wa karibu. Mimi niko tayari kuweza kukufahamisha kila ambalo linaendelea, kila ambacho kimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Yanga wapo kwenye mbio bado wanaendelea kuweza kukimbizana za kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu, lakini ndio hivyo tunaona kidogo hali inaenda mara inaenda nyuma inaenda mbele, yani mambo yanaenda kama hayaeleweki hivi, na mashabiki walikuwa na imani kwamba mchezo wa siku ya juzi wangeweza kupata matokeo ya ushindi, lakini haikuwa hivyo, huku wakiwa bado wana mtihani kwamba lini kocha mpya atakuja, kwa sababu pia wanaamini kama kocha mpya atakuja huenda mambo yakabadilika kidogo, mambo yakawa mazuri kidogo. Lakini wakati huo wakiwa bado wanasubiria ujio wa kocha mpya, kaimu kocha mkuu sasa hivi unafahamu ni Juma Mwambusi, ndiye ambaye anakinoa kikosi hicho na ndiye ambaye amekaa katika benchi la ufundi, na wanasema kwamba katika mchezo unaofuata wataingia kwenye mchezo huo dhidi yao na Biashara United kwa kushambulia na kuweza pia kuweza kujilinda huku wakiwa na tahadhari ili kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo huo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, ambao pia utachezwa katika uwanja wa Mkapa kama ratiba haitabadilishwa ama kama mambo yatakwenda vile vile ambavyo inatakiwa. Mchezo dhidi yao na Biashara United utachezwa siku ya Jumamosi majira ya saa 1 usiku. Yanga bado wameendelea kuwepo kwenye msimamo wa ligi kuu wakiwa wanaongoza na alama zao 51 ambazo wamezivuna au wamezikusanya wakiwa wamecheza sasa michezo 24 na wanatarajia kuweza kucheza mchezo wa 25 sasa weekend hii na kuweza kuona jinsi gani ambavyo watazidi kuongeza alama na kuweza kutimiza malengo yao ambayo wameweza kuweza kujiwekea kwa msimu huu. Wameweka wazi kupitia kwa Juma Mwambusi na kusema kuwa wanatambua kwamba mashabiki wanahitaji matokeo ya ushindi na wanafahamu pia ugumu wa timu kama Biashara United ni timu imara hasa inapokuwa inakutana na timu kubwa kama Yanga, lakini wapo tayari kwa ajili ya mchezo huo na hawahofii chochote. Anasema tunajua kwamba mchezo utakuwa mgumu na Biashara United ni timu imara inapokutana Yanga, ila tutapambana kwa ajili ya kuweza kupata matokeo. Tutacheza kwa kushambulia ili kupata ushindi, hatutapaki basi, ila tutajilinda kwa tahadhari, ambayo ameahidi Mwambusi kwamba watakuwa wakichukua katika mchezo huo, na anasema kwamba aliwatazama Yanga na Biashara United katika mchezo uliopita ambao ulikuwa ni mchezo wa ushindani na mchezo mgumu, na anasema kwamba tumefanya mazoezi vizuri na tunapambana kwa juma hili. Naamini kwamba wachezaji wana kazi ya kuweza kuonyesha kile ambacho wamekuwa wakifanya mazoezini, na mazoezi wiki hii program zitaendelea kama kawaida. Anasema kwa upande sasa wa ofisa habari Bumbuli, kuwa kila kitu kipo sawa, mashabiki waendelee kuweza kuiunga mkono timu yao na kuendelea kuweza kujitokeza kwa wingi kuishuhudia pale ambapo inakuwa inacheza. Malengo ni kutoa ubingwa wa ligi kwa msimu huu, na mchezo unaofuata ni dhidi yao na Biashara United kutokea pale mkoa wa Mara. Na alama zinazidi kuanguka tu, alama zinazidi kupotea kuelekea kwenye mapambano hayo, na Simba wakirejea sasa kwenye ligi kuu, maanake ni kwamba wataanza kucheza viporo vyao mara baada ya kuweza kutinga katika hatua ya robo finali katika mashindano ya CAF Champions League kwa msimu huu, na wao nao wanasema wanalihitaji taji la ligi kuu kwa mara ya 4 mfululizo. Sasa sijui itakuwaje hapa au iko vipi vipi hapa, kila mmoja anapambana, kila mmoja anatamba kuweza kutoa ubingwa. Cha msingi mnasubiria kuweza kuona, lakini mwenendo wa Yanga nafikiri kuna mabadiliko yanatakiwa kuweza kufanyika makubwa sana. Yanga kuna kitu ambacho amekipoteza na hakipo kwa sasa hivi, kinatakiwa kuweza kurudishwa. Anatakiwa kuweza kukitafuta kitu hicho na kuweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yataenda vizuri. Wengine wanasema kwamba timu iende katika mfumo wa mabadiliko kwa maana ya transition, kuweza kuona jinsi gani ambavyo itakuwa hiyo. Wanasema huenda ikasaidia kwa sababu ya kile ambacho anakiona kwa hivi sasa, maana lawama zimekuwa nyingi sana, kila mmoja anaelekeza lawama zake kule ambako anaona kwamba panastahili kuweza kulaumiwa. Sasa mwisho wa siku lawama haziwezi kuweza kuleta mafanikio, na kinachotakiwa hapa ni kwamba labda wajipange, waone jinsi gani ambavyo wataweza kuweza kufanya. Big up sana kwa Rita Mayagil kwa kuendelea kuweza kutufuatilia, lakini big up sana kwa Fers Limo, anasema mtahangaika sana utopolo, mnatapatapa sana. Haya, big up sana kwa Imam Hassan pia anasema TFF ya Bongo, acheni hizo kama mna haya. Big up sana kwako. Rahel Bujul pia anasema TFF nao wanatuyumbisha tu, ndicho ambacho amekiandika. Haya, big up sana kwa kila mmoja pia ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na wewe una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, mimi nitayapitia na kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi popote pale ambapo utakuwepo.
Kwani shida nini?
Wape salamu.